Ezra TV.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Ezra TV. Karibu katika kipindi hiki cha My Morning. Jina langu ni Amos Anton. Tutaziangalia habari kadha wa kadha ambazo zimejiri katika nchi yetu ya Tanzania hapa na pale. Na karibu sana kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama huu tutakuwa tukizungumza mambo hayo. Sasa tukianza moja kwa moja upande wa taarifa za habari ambazo zimegonga vichwa vya habari kuanzia hapo jana, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa maonesho ya Sabasaba. Tuanze na hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hassan Ali Mwinyi amezitaka taasisi zinazosimamia biashara kuhakikisha zinaondoa urasimu na kuwawezesha wafanyabiashara nchini kwa kuweka mazingira rafiki ya biashara zao. Ameyasema haya wakati akifunga maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba jijini Dar es Salaam hapo jana tarehe 13 Julai 2023. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitashirikiana katika kuhamasisha ukuaji wa biashara na uwekezaji kwa kufanyia kazi maoni ya wafanyabiashara nchini. Pia kwa kuboresha mazingira ya biashara kwa kuwezesha taasisi za serikali kuwa na mifumo inayosomana itakaweza kupunguza gharama zisizo za lazima na kuondoa utitiri wa tozo katika biashara nchini. Maonyesho haya ya 47 kwa mwaka huu yalitembelewa na wananchi takribani milioni 3, yameshirikisha jumla ya kampuni 3,500, kampuni 267 ni kampuni za nje ya nchi kutoka nchi 17. Habari nyingine ni Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2023 ambapo jumla ya watahiniwa 104,549 sawa na asilimia 99.23 ya watahiniwa waliofanya mtihani huo wamefaulu, ambapo ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 0.26 ikilinganishwa na kama ilivyokuwa hapo mwaka jana. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Said Mohamed ametangaza matokeo hayo hapo jana tarehe 13 Julai katika huko visiwani Zanzibar, ambapo amesema mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 93,136 sawa na asilimia 98.97. Hivyo ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 0.26 ikilinganishwa na mwaka jana 2022. Hayo ni matokeo ya kidato cha sita ambapo watahiniwa hao 104,549 wameweza kuhitimu na matokeo sasa kama ilivyo yametoka. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu sasa yuko kwenye njia ipi, kila mmoja anacho cha kuweza kujivunia. Tukiachana hiyo, watu 6 wamefariki dunia na wawili kujeruhiwa katika ajali ya Hiace iliyogongana uso kwa uso na lori la mizigo huko wilayani Bukombe mkoani Geita. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema ajali imetokea Julai 13, 2023 eneo la kata ya Runzewe ambapo Hiace ilikuwa ikitokea Kahama kwenda Ngara huku lori likisafiri kutokea Rwanda kuelekea Nairobi nchini Kenya. Kamanda Jongo amesema uchunguzi wa awali umeonyesha chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Hiace ya Habibu Obed ambaye anadaiwa alisinzia wakati akiwa anaendesha gari na kuacha njia yake na kwenda upande wa pili na kugongana na lori hilo. Tunashauriwa kila siku serikali kupitia vyombo vyake vya usalama kwamba madereva wanapaswa kuwa makini na uendeshaji wa barabarani. Hii ni kusaidia kuokoa maisha yanayopotea kila siku. Kwa hiyo madereva tunawasa tufuate sheria za barabarani ili tuweze kuepukana na hivi vifo ambavyo vinaweza vikatokea. Lakini tuelekee katika habari za afya huko Shinyanga. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeongeza huduma za uangalizi maalum kwa wagonjwa mahututi, yani ICU, katika mkoa wa Shinyanga. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu jana tarehe 13 wakati alipotembelea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika mikoa ya Simiyu na Shinyanga huko. Waziri Ummy amesema Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kusogeza huduma za uangalizi kwa wagonjwa mahututi ICU katika hospitali za rufaa za mikoa nchini ikiwemo mkoa wa Shinyanga, huko ambako waziri huyu wa afya ametembelea kwa ziara yake aliyokuwa nayo huko katika mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Aidha, Waziri Ummy ameongeza kuwa serikali ameongeza kuwa sasa jukumu ni la wataalam kutoa huduma bora kwa Watanzania kwa kuwa kila kitu kinachohitajika kwenye vyumba vya kuangalia wagonjwa mahututi vinapatikana, yani vipo tayari, serikali imeshaweka utaratibu mzuri. Lakini pia amesema serikali itaendelea kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba, upatikanaji wa dawa pamoja na kuwajengea uwezo wataalamu wa afya juu ya utoaji wa huduma kwa wagonjwa mahututi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya. Asante sana mpenzi mtazamaji, haya ni machache tuliyokuwa nao kati ya mengi ambayo tumekuletea katika kutoka katika chumba chetu cha habari. Ni kusihi sana usiache kuendelea kututazama kupitia application yetu ambapo tunapatikana kule Play Store, unaweza kudownload kupitia Play Store, inaitwa Ezra TV, na tuwe pamoja kututazama katika vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Amos Anton. Hivi punde tutakuletea tutazame magazetini. Asante sana kwa kuwa nasi.
Ezra TV.
Asante mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, na hii ni My Morning, tukiendelea kutazama yapi yamejiri katika magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 14 Julai 2023. Magazeti, tukianza na gazeti la Mwananchi, anasema bodi yaongeza mikopo vyuoni, lakini habari nyingine anasema mikopo umiza balaa, wataalamu watoa angalizo. Habari nyingine anasema kwamba wapandishaji bei ya sukari wakaripiwa. Faulu kidato cha sita, ni bodi yaongeza mikopo vyuoni. Tayari tumetazama. Gazeti la Mwananchi linazungumza kwamba bodi yaongeza mikopo vyuoni. Habari nyingine nasema wapandishaji bei ya sukari wakaripiwa, mikopo umiza balaa, wataalamu watoa angalizo. Hilo ni gazeti la Mwananchi kurasa wake wa kwanza. Lakini tukiangalia gazeti la Nipashe anasema upigaji milioni 690 Mahakama Kuu, watendaji wadaiwa kuchora fedha za mirathi. Habari utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini anasema Mwinyi ahimiza uaminifu biashara, uzalishaji wa tija. Ufaulu sayansi hisabati kidato cha sita waleta matokeo chanya. Hili ni gazeti la Nipashe. Mpenzi mtazamaji, unaweza kujipatia gazeti lako hili kuweza kupata habari zaidi. Lakini upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo anasema Chama aitikisa Simba, kipenga ligi kuu kuanza Agosti 15. Ukiangalia gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji, anasema ufaulu juu wasichana kiboko kidato cha sita, wengi wapata daraja la kwanza na la pili, somo la hisabati laongoza. Lakini habari nyingine anasema katika Habari Leo, gazeti la Habari Leo anasema Dr. Mwinyi aitaka TanTrade itafiti masoko mapya. Na upande wa michezo gazeti hili nasema Tanzania yapangwa na Morocco kufuzu kombe la dunia. Lakini habari nyingine nasema ligi kuu bara timu wa vumbi Agosti 15. Habari nyingine nasema kwenye upande huu habari za michezo, jezi namba 6 gumzo huko Yanga. Jezi namba 6 hiyo ambayo imekuwa ikizungumzwa sana hapa na pale. Lakini gazeti la Uhuru, mpenzi mtazamaji, nasema 99% wafaulu. Hii ni matokeo ya sita ambayo jana imetangazwa na Baraza la Mitihani. Anasema ukatili dhidi ya watoto waendelea kushamili. Dr. Mwinyi asisitiza uzalishaji bidhaa zenye kukidhi soko kimataifa. Lakini habari nyingine anasema Dr. Samia aipa mtaji bilioni 208 Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Haya ni mambo ambayo yanaendelea kufanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini gazeti la Uhuru upande wa michezo nasema serikali yatahadharisha wachezaji, na Agosti 15 msimu wa ligi kuu Tanzania bara unatarajiwa kuanza. Lakini gazeti hili la Uhuru upande wa habari za michezo anasema Mkude kuendelea kutumia jezi namba 20. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye amejiunga na timu ya Yanga hivi karibuni. Habari nyingine nasema mwogeleaji Mtanzania kutimkia Japan, msimu mpya kuanza Agosti 15 msimu huu Msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Wamachinga, hili gazeti la Wamachinga anasema wanahabari walaani kauli ya Wilbrod Slaa, wamtaka aombe radhi, haiwezekani kuweka wazi mikataba yote. Huu ni mkataba ambayo umekuwa ukichukua vichwa vya habari hivi karibuni. Anasema watatu wasimamishwa kazi VIWAWA kwa upotevu wa dawa. Ufaulu kidato cha sita wapaa 11 wafutiwa matokeo. Lakini ukiangalia Wamachinga habari za michezo hii anasema ligi kuu ya NBC kuanza Agosti mwaka huu. Simba Sports Club yapuuzia semina ya FIFA. Utapata habari hii katika habari hii gazeti hili. Na tukiangalia gazeti la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, anasema Samia ayapa michongo mashirika ya umma, ayawezesha mitaji na baadhi kutengeneza faida kubwa katika kipindi chake. Na habari nyingine anasema kwamba Dr. Mwinyi afunga maonyesho ya Sabasaba na kutoa maelekezo kwa watendaji. Tukiangalia gazeti lingine kwa upande wa Mwana Sport, anasema Yanga wanajambo naye, ishu ya mikataba ya vuja, Gamondi aanza kambi kimkakati. Unaweza kupata gazeti lako hili ukajipatia kujua nini ambacho kimeendelea huko katika klabu ya wananchi. Anasema du, chama la Ronaldo lapigwa stop na FIFA. Ehe, nini hiki kimejiri huko? Unaweza kupata gazeti lako hili la Mwana Sport. Anasema sasa watamkaba nani? Anauliza. Aha, Luis Simba wafikia patamu kambi Ulaya, mambo yamenoga. Aha, anasema la nne ile mela yafikia patamu, acheni Mayele aidungulie Yanga. Hiyo ni habari inayopatikana katika gazeti hili la Mwana Sport. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada katika tutazame magazeti asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tangu hapo tulipokuwa katika habari za habari mbalimbali ambazo tumezungumza hapa studio. Lakini nikusihi sana usiache kutazama vipindi vyote tunavyoendelea. Ulikuwa nami Amos Anton, nikutakia asubuhi njema.